Kwa uzinduzi wa Ezra. Hamna mic nyingine?
Haya, twende. Short and clear please.
Lamata, hongera kwa uzinduzi wa movie yako na cast wako siku zote wamekuwa makini sana kwenye kazi zao, lakini wengi wangependa kufahamu una ukaribu mkubwa sana na Kajala, lakini kwenye movie zako ambazo zinafanya vizuri Kajala tumuoni kwenye movie zako. Ni nini ambacho mnakitengeneza hapo?
Hilo swali sidhani kama ni muhimu sasa hivi kujibu hapo. Samahani.
Okay, back to Ezra. Tumeona story yako umechukua watu wengi sana, yaani kila mtu amekaa kwenye nafasi yake. Tunamjua yule Madevo, yule Kapoza ni shabiki wa Yanga, Mama Boko shabiki wa Simba, wote wamekutana. Mimi nimeangalia episode moja tu ambayo tumeiangalia wote. Tunajiuliza kuna vingi ambavyo tutaviona ambavyo vina relate na mtaani. Tumemsikia Oscar Oscar pale, if I'm not mistaken. Tunaona kabisa ni mpango ambao ulikaa ukapangwa vizuri kabisa. Je, tutaona vitu vingi zaidi ambavyo vina relate au ni hicho tu kama kionjo tu?
Ya, kama ulivyoona episode ya kwanza ilivyoanza, na ujue episode ya pili ndio ya moto zaidi, ya tatu ndio zaidi. Kwa hiyo tulivyovianzisha utaviona mpaka mwisho wake. Kwa hiyo ni kitu kikubwa kama ulivyoona na kimepangiliwa kabisa. Yeah.
Asante. Swali la pili, short and clear please.
Maswali ya Ezra tu, sitaki maswali mengine tofauti.
Okay, Lamata, kuna watu watajiuliza, wanakufahamu Lamata Jua Kali, kuna Lamata Village kabisa. Sasa hivi umeletea Ezra. Unaweza kutofautisha vipi Ezra na Lamata? Unaweza kutofautisha vipi Ezra pamoja na Jua Kali? Tofauti uko wapi? Huenda inaweza ikaita.
Mimi huwa nafanya kitu bora kila siku. Kama unavyoona Jua Kali ni bora, basi na Ezra pia ni bora. Kwa hiyo kila tunapozidi kufanya kazi tunazidi kuongeza ubora zaidi. Kwa hiyo ni hivyo.
Swali la tatu, media ambayo inahusiana na Ezra na series hii hapa. Cast, story, mwendelezo na kadhalika. Naomba ngoja ya ukaribu na speaker, naomba usogee kidogo hapa.
Sawa, hongera sana. Naongezea swali langu. Hemedi ni muda mrefu hatujamuona katika tamthilia na mashabiki walikuwa ni kwa muda pia wamemiss kumuona. Leo katika Ezra amepewa uhusika mkubwa. Nataka nijue nini hasa tukampa nafasi Hemedi kusimama kama Ezra kwenye story na vitu kama hivyo.
Hemedi anafanya kazi kubwa sana na ni msanii mkubwa sana na ni msanii wangu wa miaka nenda rudi. Kwa hiyo ulikuwa ni muda wake umefika wa kufanya kitu kama hicho kama unavyomuona, na amefanya kitu kikubwa mpaka amebeba series yenye jina.
Kutoka kwenye moyo wake na anayoona ni sahihi kwenda kwa watu wake wa karibu na watu wanaomzunguka.
Yaani mtu ulikuwa na ringa, ukafika sehemu husika, ukakuta mwenzako kama kigeuka. Ah, patamu sana hapo. Natamani kujua episode 2 inakuwa na nini. Thank you so much.